Na sio mara kwanza, mara pili. Namrudisha mtu anakwambia mimi naomba na haja ndogo, sitaki kuzungumza lugha, lakini ngoja nizungumze alivyozungumza yeye. Kwa sababu hii lugha itakuwa kwangu mimi, akasema naenda kukojoa. Unamwambia mtu arudi, hataki kurudi ndani ya kikao. Maana yake nini? Dharau.
Dharau.
Mbunge anarudi, anamaliza tu hapo nje anarudi. Sasa kuanzia sasa hivi, mkurugenzi, posho za leo nazuia. Hakuna kutoka. Nenda mahakamani.
Sasa.
Nazuia vikao vitatu, hakuna kuingia.
Lakini niseme tu kwamba mstahiki meya, nafikiri kuna siku tulijadili kidogo, lazima utumie madaraka uliopewa kwa mujibu wa kanuni, kwa sababu hata bungeni yametokea haya. Wapo ambao walionekana wamekwenda kinyume na kanuni, wamezuiwa kuingia katika vikao. Ndio watu hawapigani makofi, wala sio shule kwamba mtu atachapa fimbo. Hapana, tutumie kanuni tu tuone kama kweli wakizuiwa vikao vitatu. Mimi nasema mstahiki meya sio kamati ya maadili. Wewe umemwambia mtu Rashidi rudi, Abdurrahman rudi, wamekaidi amri na maelekezo aliyotoa, sema mtu naenda kojoa. Yaani ndio utaratibu huo. Sasa mimi nafikiri ilikuwa hakuna haja ya kutumia kamati ya maadili. Mstahiki meya adhabu.